Utakufa. Kama nisingetii ningekufa. Mwaka 2003 nikiwa nasafiri kwenda nchini Marekani, napitia Kenya, nilipigwa risasi mbili, lakini Mungu akazipaisha hizo risasi, hazikunipata. Kifo kilikuwa kimenizunguka, lakini kwa sababu ya wokovu mpaka leo nipo na sitakufa mpaka Mungu akubali. Sasa unasema, mhubiri, nimesikia. Usione aibu, usimwogope mtu. Nasikia mzigo kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi ambaye anasema leo, mhubiri, nataka niokoke, siwezi kurudi. Yawezekana unaonekana ni mwema machoni pa watu, lakini Mungu anajua ni mzambi. Kama ukifa leo mbinguni hauendi. Unasema, mhubiri, nataka leo niokoke. Pale ulipo, bila kuogopa, nyosha mkono wako, bila kuogopa mtu, nyosha mkono juu kabisa, usiogope. Nyosha tu, nyosha tu, kila mmoja, usiogope, nyosha. Usiangalie wenzako, tukitoka hapa hujui kitatoka. Nyosha tu, usiogope. Naona mikono hiyo, nyosha tu, usiogope. Nataka ni nafasi, kama ni nafasi, nyosha tu pale ulipo, nyosha mkono. Nataka kuokoka, naona mikono, nyosha tu. Hata kule kama dada unafunga macho kule, nyosha tu, usiogope. Hata kama nyosha tu, nataka leo niokoke, nikifa leo niende mbinguni. Nyosha mkono wako, nataka niombe, nakupa nafasi, nyosha tu. Kuna dada pale namuona anataka kunyosha akiwa anashusha. Nyosha juu kabisa, nyosha, usiogope, usione aibu. Nyosha juu kabisa. Sasa ukinionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za baba yangu. Asante kwa ajili ya mikono hii ambayo imenyoshwa. Pale ambapo ulipo, nataka niombe. Na mimi ni wahudumu, naona kuna dada pale kwa amenyoosha mkono. Usiogope, nyosha mkono tena. Nyosha, nataka sasa rudia niombe na wewe maombi haya, wale ambao wamenyoosha mkono. Alafu nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Leo sasa nitaombea wagonjwa. Na sasa sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami leo ninakubali kwa hiari yangu mwenyewe kutubu dhambi zangu zote. Naamini kwamba Yesu ulikuja ukafa ukafufuka kwa ajili yangu. Naomba uandike jina langu